Haswa alfajiri, hakuna usingizi tamu kama alfajiri. Sasa tabia yataka ulale, lakini sharia yataka uinuke uende msikitini. Mwanadamu tabia atakawe na maisha ya starehe, afanye atakalo. Tabia ikaja ikakudhibiti, ikakwambia waghdhudh min sautik, ukizungumza zungumza vizuri, punguza sauti, usiipigie makelele makelele. Tabia yapenda minna macho, mwenye macho haambiwi tazama, wala huwezi kunikataza nsiangalie. Sasa mfanye nini? Mwenyezi Mungu akakwambia kul lilmu'minina yaghullu, kuna sehemu hufai kufungua macho, hufai kutazama, hufai kuangalia. Umeumbwa na tabia ya matamaniwa, lakini ukaambiwa wala taqrabu zina, oa. Ikiwa sikuoa usikaribie, hapa tofaa. Sasa utakuta sharia imekuja ili iwe ni kinyume na tabia zetu. Tabia yapenda ukipata jambo baya la mwenzako ulitangaze, umfedhehi. Sharia ikaja akakwambia sitiri, usitangaze maovu. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, wale ambao kwamba watapenda kusambaza. Na hii napenda kila tulioko kwenye mitandao ya kijamii, hii aya tuiweke nasba ayunina, mbele ya macho yetu, ndo iwe heading katika kila tutakachokukipost. Ikiwa sisi tuamini kwamba Qur'ani imeletwa kwetu sisi ni mfumo kamili wa kutuweza kutupa maisha ambayo kwamba tutafaulu kesho akhera. Wa ila, sikiliza makamio yalikuwa makali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, wale ambao kwamba wao wapenda kueneza, kusambaza, kutangaza alfahisha. Angalia, Mwenyezi Mungu hakutaja ni jambo gani, amesema fahisha. Fahisha katika lugha ya Kiarabu ni jambo ambalo kwamba tafhushul kalamu bihi, halifai kuzungumziwa. We mwenyewe kulizungumza hufai. Na ndio kaona tendo la ndoa liliambiwa kwamba lisipokuwa kwa halali, innahu kana fahisha, hufai kuzungumza, kwamba hufai kuzungumza. Usizini ukazungumza. Je, ukizini ukasambaza? Wewe umeambiwa usizungumze. Sasa kuna wanaozini wakasambaza, yeye amezini kisha yeye akasambaza. Sasa kuna na tatizo la sisi wengine huku. Bwana, kuna klipu fulani umeiona? Kuna kali hiyo. Wewe waingia moja kwa moja katika aya. Ikiwa mimi nitakuwa na tabia hii, mkishangaa ya Firauni, tena huu msemo si mzuri. Yaani kufananisha Firauni na Musa, ukishangaa ya Firauni kuna nana ya nani? Yaani Firauni hajulikani ila kwa maovu. Yaani maana yake ukishangaa uovu wa Firauni kuna na wa Musa. Ndio maana yake hiyo. Wewe Muislamu hufai kunena neno hili. Afadhali unene ukishangaa ya Firauni kuna na ya Hamana. Kwa sababu watu fananishwa kwa lile ambalo kwamba wao wamefanana. Hakuna kufanana baina ya Musa na Firauni. Kat. Kuna maneno sisi hujisemea tu. Kwambia bwana, ngoja nikupe nyingine kali zaidi. Ehe. Na yule naye, ehe, tupe bwana, sitokupendea kwa hilo. Wakupendea kuingia motoni wewe. Mungu asema katika Qur'ani, innal ladhina, wale ambao kwamba, tena Mungu hakusema waumini au wasiokuwa waumini, uwe na dini usiwe na dini. Hii ni adhabu private, ni adhabu ya husika kwa tatizo hili tu. Yuhibbuna, wapenda, wafurahi, antashia, kusambazi, yani kuenea. Ishaa ni kueneza, shay'un shai'un ni jambo limeenea.
Sasa wao wapenda kueneza alfahishatu, kueneza machafu. Fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya, watapewa adhabu kali duniani. Mungu hajasema akhera bado, hapa hapa duniani. Mbona hatuwaoni kupata lolote? Jamanini, adhabu si uvundike mkono. Adhabu ni kuwa umefanya maasi na wewe hutaki kujuta. Adhabu ni kuwa wewe umemfedhehi mwenzako na wewe huoni kwamba umefanya makosa, yatosha kuwa ni adhabu. Adhabu ni Mwenyezi Mungu akakujalia uswali lakini usione ladha ya swala. Hebu niambie, billahi alaik, utakubali ualikwe chakula hakina testi kisha useme usifu? Alhamdulillah, raha leo. Sema chakula gani bwana, hakina chochote. Manake raha ya kula ni usikie ladha. Je, wewe waswali wasikia ladha ya kuswali? Je, wewe wamtaja Mwenyezi Mungu wasikia ladha ya kumtaja? Je, wewe wamswalia Mtume swalla sallam wasikia ladha ya kumswalia? Je, wewe watoa sadaka wasikia raha, waona raha kwamba alhamdulillah Mungu amenijalia nikapata na mimi nikatoa? Usione adhabu Mwenyezi Mungu ni kwamba wewe sasa una presha, una sukari. Henda ule aliyokuwa na maradhi yote wewe ujua wewe hako kwenye adhabu, kwa kwenye neema, maadamu yomshukuru Mwenyezi Mungu kwa chaguo lake. Bwana mmoja aliulizwa, ukimwomba Mwenyezi Mungu ikawa hakupi, utakuwa vipi hali yako? Akasema, mimi siku zote ninapomwomba Mwenyezi Mungu akinipa sifurahi, lakini ninapomwomba Mwenyezi Mungu asiponipa nafurahi mara mbili. Kwa sababu gani? Asema kwa sababu nafurahia kwamba mimi nimemuomba na nafurahia kwamba Mwenyezi Mungu amenichagulia chaguo lilokuwa zuri la kutonipa. Kule kupata ni chaguo langu, lakini kukosa ni chaguo la nani? Sasa mimi nafurahia kwamba alhamdulillah, nafurahi chaguo la Mungu lenye kheri kwangu mimi ndio zuri zaidi kwangu mimi. Kad yutika wa yahrimaka wa kad yamna'aka wa yutika. Ibn Athaillah Sekandari asema Mungu aweza akakupa kitu kumbe ndo amekukosesha. Amekupa uwezo wa kuja msikitini lakini waona raha, henda ukawa wala yatuna salata illa wahum. Mwenyezi Mungu wanafiki hakusema hawendi msikitini, wenda sana, lakini lengo na madhumuni ya kuja yurauna nnasa, watu wanione, nenda mapema mimi, watu wapate kunizungumzia, watu wapate kuhadithia. Sasa adhabu za Mwenyezi Mungu, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajielezea kwamba wallahu khairul makirin, yani Mwenyezi Mungu vitimbi vyake ni vya hatari sana. Takninullah, technical za kimungu. Mimi nikitaka kukuadhibu ni lazima nikupe jambo likutese. Mwenyezi Mungu aweza kupa jambo ukalistarehea, kumbe ndo adhabu ndani yake. Wewe ukaona umefaulu, kumbe ndo umefeli totally. Yoyote ambaye anashiba kwa mali ya haramu, huyo amefeli. Yoyote anaishi kwa mali ya haramu, huyo amefeli. Na yoyote alalaye na njaa kwa kuogopa haramu, huyo amefaulu. Sasa si lazima, si katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu kwamba lazima anayemuasi ampe maradhi, ampe shida inaonekana kama shida. Kuna shida nyingine sisi mpaka kama kuna maradhi huwezi yaonekane mpaka kwa scanning. Kadhalika kuna shida nyingine hazionekani mpaka kwa wajuzi. Sema mimi sina tatizo lolote, mimi na afanyao kosa mimi namsambaza na sioni lolote. Huko kusambaza machafu ni mtihani. Maanake alama ya kupendwa na Mwenyezi Mungu ni kukuepusha asoyapenda yeye. Ukitaka kujipima wewe kipimo, angalia Mungu anipenda, angalia je, Mungu akuepusha asoyapenda. Ukijiona Mungu akuweka kando na kila asilolipenda, jua wapendwa. Lakini ukiona ukila ukitaka kufanya analolitukia Mwenyezi Mungu waafikiwa wewe, jua huo ni mtihani. Sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun, Mwenyezi Mungu asema tutawaachia.
Wajifanyia watakalo, wao hawana habari. Wa umli lahum, wape muda. Kwa nini? Inna kaidi matin, vitimbi vangu ni vibaya sana. Wewe badala kurudi nyuma tena waja na kusema mwanijua mimi sibahatishi. Ha? Hubahatishi kweli ukitaka kwenda motoni? Una hakika wajichagulia vizuri namna ya kwenda motoni. Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, zanait, mimi nimezini. Hiyo ndio clip. Kuna klipu zaidi ya hiyo? Yaani mtu ashuhudilia yeye mwenyewe. Na katika sharia zinaa haithibiti ila kwa mashahidi wangapi? Na for your information, hufai kumuita mtu mzinifu kwa video. Video katika sharia haina kipimo. Video katika sharia ya dini haina kipimo. Kipimo ni kuona kwa macho yako, ni uone kwa. Na leo imethibitika, mtu aweza akakutukua wewe, akakuvua nguo, akakuletea na mwanamke, ukaonekana. Sijasema kwamba yafanyikayo yanayosambazwa yamefanywa, lakini wewe yapitishie huko kusudi, kwa sababu usiingie katika kuthibitisha jambo ambalo kwamba sharia bado halijakubali kwamba ni uthibitisho. Hebu tuulizane swala moja. Lau mtu amezini pale nje hapo kwenye roundabout, akapanda kwenye roundabout, akaweka meza, akazengea na mwanamke, wakapanda yula meza, wakazini. Sisi tusiseme lolote, tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mbona hamkumtangaza? Hakuna atakaye kuulizwa kwa nini hukumfedhehi fulani, lakini utaulizwa kwa nini ukamfedhehi fulani. Kwa sababu afanyao makosa kuna njia mbili, ima tumnasihi, akifanya wazi tutamnasihi wazi wazi, akifanya kwa siri tumnasihi kwa siri, lakini sio kumsambaza lile kosa lake. Ni kumuelezea lile. Wajua kuna tofauti ya kumuelezea aliyokosa kosa lake na kumtangazia aliyokosa lile kosa lake. Sisi twakuelezea hivi ulivyofanya si sawa. Mathalan, mimi naja nikazungumza hapa, harusi zetu zimepita mipaka, tangamano wanaume na wanawake, wanawake wamekosa haya, lakini sina haki ya kutukua ile klipu ya wanawake wametoka haya nikaiweka kwenye mitandao, sina. Lakini kuzungumza, wewe umemjua mwanamke gani alikosa haya? La, mimi nimezungumzia wanawake kama wanaume tumekuwa waovu, huvundana, huumana kikosi sisi kwa sisi, lakini sina haki ya kumtukua mwanamume humuuma kikosi mwanamume mwenzake nikaeka kwenye, sijui umefahamu kuumana kikosi. Mungu atuafu. Yachekesha, lakini sasa tufanyeje? Na katika misiba mibaya ni ile misiba ambayo hukufanya wewe mpaka ukacheka. Na Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajha alisema kitambo, ashaddu almasaibi ma yudhik, misiba mibaya ni ile inayokufanya mpaka ukahisi wacheka. Waswahili kuambia huteka utungu, huteki kwa furaha. Sasa huyu sahaba alikuja kwa Mtume swalla sallam, sikiza kwa makini, ya Rasulullah zanait. Mtume akageuka, akaja kwa upande huu, ya Rasulullah zanait. Mtume akageuka haswa, akamwijia. Yani Mtume mnahitaji kuzunguka kabisa, akampa maungo, akamjia kwa mbele, ya Rasulullah zanait. Mtume swalla sallam akawa mkali, akamwambia man ibtulia bi shay'in min hadhihi alqadhurat, yoyote atakaye kuonjwa akafanya jambo katika mambo machafu kama haya, faliyastatir bisatrillah, madamu hujafedheheka jistiri. Ya nini kujielezea wewe? Jisitiri. Tena kabla ya hapo Mtume alikuwa akimwambia la'allaka qabalta, henda wewe umefanya romance tu. Angalia, yani Mtume ameondosha, hataki maelezo hayo. Yule bado la'allaka lamasta, Mtume amwambia pengine umeshikashika tu wewe. Said Omar njoo hapa. Pengine umeshikashika tu, angalia ni huku. He. Ni mko msikitini mtaka kuyo wengi hao.
Pengine umeshikashika tu. La, amwambia Rasulullah, mimi nimefanya haswa, nimeanguka naye. Mtume akampa indhari, akatuwekea frame kujua namna maisha tuishi vipi. Ukifanya baya jisitiri. Hakujisitiri ye mwenyewe. Manake hawa wa leo kesho watakwenda kutukua zile, kuna hizo kaseti za chafu zile wanaziita blueprint, watangaze. Waliofanya ni wenye biashara, basi tangazani. Mbona mtangaze? Sema wenyewe wamejitangaza, wenyewe wamejirekodi. Hey, si kila jambo lafaa kutangazwa, si kila jambo lafaa kusambazwa. Na walillahi alhamd, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an aliweka kaida akasema, alkhabithatu lil khabithina. Ifasiri kwa maana mbili, wachafu wapendana wao kwa wao wachafu, au wachafu hawaridhiki ila kwa machafu. Sijui umenifahamu? Mara nyingi taamali hawa wenye kusambaza video za fedheha za wenzao huwapati kutangaza video ya mawaidha, video ya qala Allahu Taala, video ya qala Rasulullah, hawana. Mungu ashasema alkhabithatu lilkhabithina watayibatu litayibina, wazuri hawafurahi ila kwa wazuri, wazuri hawasambazi ila mazuri. Na Waarabu kitambo walisema kullu ina'in bima fihi yallahu, chombo humwaya kiliomo ndani. Kilo tupa ilotiwa asali itamwaga nini? Na tupa ilotiwa tembo itamwaga nini? Wewe tarajia tupa ndani na tembo imwage asali? Haiwezekani. Sasa kila mmoja humwaga kile ambacho kwamba anachokipenda yeye. Huyo apenda fedheha fedheha, kila klipu za fedheha atakuwa akizisambaza. Huyu apenda machafu, kila story ya machafu utamwona yeye ndo amekuja. Haya jamanini, leo mmekuja na mpya, manake haya mchafu huyo amekuja na machafu. Hebu taamalini, mtawakuta mara nyingi, sisemi saa zote, lakini mara nyingi, kwa sababu wewe ikiwa moyo wako ndani umestick mazuri, hutomwaga ila mazuri, na penye mabaya, wa idha marru billaghwi, Mungu alisema kitambo, wakipita katika uchafu maru kirama, kama hawakuyaona. Jamanini, kipimo si kuja msikitini, kipimo si kuvaa ninja, kipimo si kuvaa kanzu, kipimo si kuvaa jilbabu, kipimo katika matendo. Mungu amewasifu wa ibadur rahman, lakini akasema wa idha marru billaghwi, wanapopita katika jambo la upumbavu upumbavu, jambo chafu, jambo halina maana, maru kirama, hupita kama hawakuliona. Sasa wewe upitapo ukacomment, na mwingine naye ati yeye ataka kukataza, lakini aleta comment zote kwenye screen. Angalia watu wanavyo comment. Yaani ovu halishangiliwi, ovu halizungumzwi. Yani kulizungumza vipi? Yani usije ukasema jamanini kufanya hivi sawa, na wewe ukaonesha mfano. Elezea bila uweke ule mfano. Ambia jamani, kaumu Luti yafaa kama huyu, hebu vua suruali. Haya, kama hivi yafaa. La haula wala quwwata. Sasa wewe wakataza, wewe ndio wafanya, wewe wafanyisha watu sasa. Bal saa ingine hufai kuwazungumzia watu ovu wasolijua, ndio utawafanya sasa wewe ndio ukafikirie yawa vipi, yafanya vipi, ilikuwa vipi, alifanya vipi, alikuwa alijirikodi vipi. Khalas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Tuko hapa, walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'uhu biha, kwa maana mawili, muombeni kupitia hayo majina. Maana ya kwanza, Maana ya pili, fad'uuhu biha, jipambeni kwa hayo majina ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amejipa majina kama hayo. Mwenyezi Mungu ni Rahim. Huwezi kupata rehema ya Mwenyezi Mungu mpaka na wewe uwe rahim. Irhamu man fil ardhi yarhamukum man fis sama. Sasa wewe ataka ya Rabbi ni rahamu mimi, wewe hurahamu familia yako, hurahamu watoto wako, hurahamu jirani yako, huwasikitiki, huna msikitikia yoyote. Kwani Mungu atakusikitikia wewe? Mwenyezi Mungu ni Ghafur, mwingi wa kusamehe. Wewe humsamehe mtu. Angalia Mwenyezi Mungu alisemaje katika Qur'ani, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, nyinyi hamupendi kusamehewa? Sayyidina Abubakar akasema bala ya Rasulullah, basi na wewe samehe. Wewe unataka usamehewe tu na Mungu, wewe umsamehe mtu. Sasa na katika sifa za Mwenyezi Mungu ni asitir, si satar. Hakuna jina asatar, jina la Mwenyezi Mungu ni asitir, kwa sababu hakuna katika hadithi wala Qur'ani limekuja asatar, lakini iko katika hadithi limekuja sifa ya Mwenyezi Mungu asitir, mwingi wa kusitiri. Sasa wewe unataka usitiriwe na Mwenyezi Mungu, jamanini, hakuna mwenye makosa, na twamuomba Mwenyezi Mungu kama ametusitiri juu ya ardhi, atusitiri tukiwa ndani ya ardhi, na atusitiri yauma al-ardhi, siku ya maonesho kwa Mwenyezi Mungu. Na saa ingine afadhali fedheha ya duniani henda ikasha kwa kufa, lakini kuna watu hapa duniani wamestirika, nasalullah salamata wal afya, akhera watafedheka vibaya sana. Msitiri mwenzako, usitiriwe na Mola wako. Sijakataza kulizungumza baya, lakini haina haja. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna watu waliowatumia adhabu mbaya kama kaumu nani? Kaumu Lut. Huko mmoja alitajwa? Mungu hawajui majina yao. Mungu alitaja shoga lilikuwa linaitwa nani hapo? Lile shoga gwiji. Na lile basha lilikuwa likivunda watu vikosi likiitwa nani? Kwa nini Mungu asitutajie? Yaani wewe ni hodari kukataza maasi ya kumshinda yeye Mwenyezi Mungu. Uje utaje fulani na fulani na fulani. Yahi, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, waovu, juzi tumezungumza hapa, waovu hawafiki 10, lakini ameeleza matatizo, matendo ya watu waovu tele tele. Lakini kwa nini Mungu asiwataje? Kwa sababu lengo si jina, lengo ni matendo. Sasa wewe uje hutosheki, hamumjui ndo huyu. Yaani wewe hodari mno wewe. Wewe una ghera sana na dini. Naam, tumepewa ruhusa katika sharia, mtu ataka kuamiliana na mtu, bwana mi bwana nataka kumuoa fulani, kuolewa na fulani, mwambie mimi sipendelei fulani bwana, yule hatajiki vizuri. Almu'taman almustasharu mu'taman, Mtume anasema anayeshauriwa. Lakini wewe la, waja tu, jamani, yeye mwamjua huyu, kuweni makini na yeye alokuuliza. Basi penda tu fedhehe fedhehe watu, penda wapenda kutangaza machafu. Sasa katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni asitir, na hii imekuja katika hadithi, jina la sitir, hadithi iliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipita akamwona mtu raa rajulan yaghtasilu bilbaraz, akioga parwanja. Kama kuna sehemu nyingine ukaenda utaona watu kama waliozaliwa watu wazima huitosa kwenye mito. Hii hawaoni haya tena, pengine watu na vijana zao, watu wazima, si masala vijana vidogo, mijitu mizima ukaiona imevua nguo. Sasa Mtume swalla sallam alipomuona huyu mtu yuaoga Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona bila shaka kuna na wengine wanao tabia hii, lakini nikimweleza huyu ataona mmemfedhehi. Fasaida almimbar, Mtume akapanda mimbar, fahamidallaha wa athna alayhi, akamhimidi Mwenyezi Mungu akamsifu, kisha akasema inna Allaha azza wa jalla halimun hayyun sitirun, Mwenyezi Mungu ni mpole, kohai, hayiyun, sio hayyun, hayiyun, ana haya, sitirun, apenda kusitiri. Yuhibbu alhayaa wasatr fa idha ightasala ahadukum falyastatir, akioga aisitiri. Lakini siku hizi kuna ndia nyingine si yani humwambii mtu ameoga uchi, lakini kama oga uchi amevaa kichupi kimemwambata. Mwanamume uvae kichupi kimemwambata kweli kweli, au mwanamke uvae kichupi kina mstari tu kule nyuma. Sasa umestiri nini? Na we mwanamume uvae nguo imekuambata, mtu akikuona aweza kukwambia ule ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, tafsiri yote. Wajua kuna vitu vingine afadhali viwe wazi huvione vizuri kuliko kiwa kwenye nguo, maanake ile nguo yazidisha ile display. Sasa we mweusi umevaa kijichupi cheupe tena transparent, huzidi kuwa wazi, cha reflect haswa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona mtu tu yuoga, hutuba nzima ameita watu wote. Angalia uovu wa uchi. Uchi ni kitu kibaya sana, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu hakuridhia peponi watu watakuwa uchi. Peponi hakuna mtu kukaa uchi kabisa, hakuna. Sasa tutafanya hii wewe na mkeo haitwi ni uchi, kwa sababu hunna libasul wa antum libasul. Wewe ukishakuwa na mkeo ushavaa nguo, na yeye akishakuwa na wewe ashavaa nguo. Tena raha ya peponi, subhanallah. Angalia peponi, ukienda kumtembelea mtu uambiwa inna ashabal jannati liyoma fi shughulin. Mwenyezi Mungu aombe, hey, rudi, watu wana shughuli huko, kuna kuwa kera kera, utajua za wewe shughuli gani? Inna hii ni twaisoma siku zote kwenye Yasini, inna ashabal jannati liyoma fi shughulin, tena shughuli siptu fakihun, walishana matunda. Haya, we watu ukitizia ulishana wewe takuwagongea, rudi huko. Sasa katika majina ya Mwenyezi Mungu ni hayyun yuhibbul haya, sitirun yuhibbu satra, apenda mtu ajisitiri na mtu amsitiri mwenzake. Katika hadithi hii iko katika Sunanun Nasai na katika Sunanul Baihaqi, hadithi iliyosimuliwa na Abdullah bin Abbas asema inna Allaha sitirun, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusitiri, yuhibbu satra, apenda kuisitiri sitiri, tujisitiri sisi na tuwastiri wenzetu. Hapa tutapata kwamba moja katika sifa za Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye ni sitiri. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ni sitiri, tuelewe tabia ya mwanadamu apenda fedheha fedheha. Ndiyo tabia ya mwanadamu. Mwanadamu siku zote apenda kutuma kitu ambacho hakijulikani, kitu ambacho kitawapa watu tension. Hebu tuangalie, billahi alaikum Waislamu tulioko kwenye mitandao, angalieni mashehe wanaotoa mawaidha, followers wake ni wangapi? Alafu angalieni waimbaji wanaoimba, followers wake ni wangapi? Alafu ingia uangalie wale followers. Yani followers ni wale wanaofuata. Amefuatwa na Waislamu au amefuatwa na soko? Utakuta sisi Waislamu. Sasa sisi tupenda kweli dini, tuna ghera kweli na dini, lakini ujue unayemfuata hapa, ujue kesho huwezi kumkimbia. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Jamani, mimi nazungumzia Qur'ani, yauma yud'a kullu unasin yauma nad'u kulla unasin biimamihim.
Mwenyezi Mungu asema siku ya Kiyama kila mmoja ataitwa. Wewe ulikimfollow nani? Kila mmoja na kiongozi wake. Ule ulikuwa ukimfollow. Hukulazimishwa, ulichagua mwenyewe. Ngoja nimfollow, kumbe ana mambo mazuri. Ana ubuyu tamu wenyewe ukwambia ati ana ubuyu tamu. Tamu ha? Kula basi. Utakuingia ukutoke kwa hapa. Mwenyezi Mungu asema siku ya Kiyama kila mmoja, wewe fulani simama. Haya. Maamuma wako. Maamuma wangu ni wapi? Wale followers ndo nao. Ha, mimi nilikuwa katika msikitini ya mimi si ulimfollow kumfollow. Wewe ndio ulikuwa followers yake mkubwa. Tena mwingine na ukwambia, dadangu mimi ndo katika shabiki sugu. Haya, mea sugu. Wajua sugu? Sugu ni zile zifanya kwenye vidole hivi kwa mikono au kwenye miguu. Maanake kwa kukariri ile jambo. Umelifanya sana mpaka mkono kashika sugu, si wengine huita ngudi. Ngudi na sugu ni hiyo hiyo. Subhanallah. Subhanallah. Sasa mwanadamu siku zote huona raha anapotaja, anapofedhehi watu, aona raha, mmemfedhehi, mmempaka na mimi mmemwenezea vizuri. Ndugu yangu, ndugu yangu, wallahi billahi tallahi, kuna watu tuko hapa msikitini. Kuna watu wako kule Kikowani wamezikwa. Kuna watu wako Kikowani wamezikwa, walia hivi sasa, waadhibiwa kwa ajili ya kumfedhehe mtu na hakutubia kwa ile fedheha. Na kuna watu wameingia peponi kwa lile kosa alolifanya, akatubia kwa ajili ya fulani alimfedhehi. Yaani wewe umekwenda kumfedhehi fulani akarudi kwa Mungu ule, ya Rab, mja wako nimerudi kwako, nimetubia kwako, umenifedhehi hapa duniani, ya Rabbi nakuomba usinifedhehi kesho akhira, ya Rabbi nisamehe, nimekukosea kweli mimi, nimefanya mpaka nikawa kwenye mitandao nimeenea. Akarudi kwa Mola wake akamlilia. Wewe ulomfedhehi yeye akaingia peponi kwa wewe ulomfedhehi. Wewe ukaingia motoni ukasahau kutubia kwa ile fedheha ulomfedhehi mwenzako. Mjinga nani? Usiniambie mimi tafadhali, na mimi sikwambii wewe, bali kuna watu wataingia motoni kwa chao wao wasababishie wengine waingie peponi. Kuna watu matajiri hawakufanya kheri yoyote, tena utajiri wake alituma pesa kwa masia, alipiga pesa za kaunti, alikula, aliramba pesa za kaunti, tawawekea maji hakuweka, tawatilia taa hakutitilia, tawatengezea barabara hakutengezea, tawatengezea hospitali akazila pesa za kaunti. Yeye hakufanya kheri lolote. Alipokufa zikarithiwa zile pesa, watoto wake wakajenga misikiti kwa ajili yao wenyewe, watoto wakaingia peponi kwa pesa alizojipa babao. Manake wala taziru waziratun wizra, baba alijepa, miskini yeye amejepa, lakini hakuzifanyia jambo zuri. Watoto walikuja wakazirithi dhambi za nani? Baba. Watoto wakafanya kheri wakajifanyia wao, watoto wakaingia peponi, baba ule motoni kwa pesa zile zile zilizowatia watoto peponi. Mjinga nani? Baba. Subhanallah. Sasa wewe wamfedhehi mwenzako, mwenzako yatubia, wewe wasahau kwa ile ladha na utamu wa kumfedhehi. Umeiona ile video, umeona ilivyokwenda viral. Mimi sibahatishi, nikiposti kitu lazima kipe dakika 10 tu kisha pata 10,000. Ndugu yangu, hizi posti tunazoziposti zitatukosti. Any post unaipost itakukost, ima ikukosti uende peponi ama ikukosti uende motoni. Huposti kwenye TikTok, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Mungu asema iwe kubwa iwe ndogo yaandikwa. Kisha ikra kitabak kafa binafsika alyawma alayka, jihesabu mwenyewe, hakuna atakaye kuhesabia. Mimi sijui hesabu, leo takupa elimu ujue.
Hakuna hebu nisaidie hapo, imeandikwa nini? Wewe mwenyewe nini? Nini? Ema. Ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya. Utasema natamani kama sikupewa hii result leo, wala sikujua kama kuna hisabu. Natamani kule kufa ingekuwa hakuna tena kufufuliwa. Halaka anni sultani ma aghna anni malia. Kumbe zile senti hazifanyii lolote hapa. Huwezi kumpiga mtu tipu, si ukozoea duniani. Utasikia mtu ana kesi, mara muone makini, huyu silisikia amefanya jambo fulani, wewe na ashatoa cho, sio tena, yajua corruption. Hao huko hakuna corruption. Hakuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abadhar, ya Abadhar, akhlis min al-amal, ukifanya amali fanya kwa Mungu, kwa ajili ya Mungu tu. Fa inna naqiba basir, yule mwenye kukuangalia customer wako haongeki. Huwezi kumwambia boss, mzee si uangalie basi, si tukae tuongee. Pigwa rungu. Subhanallah, hakuna. Sione utapambana na malaika wa Kenya. Hakuna malaika wa Kenya wala wapi, malaika wa Mungu. Subhanallah, subhana. Na kila mmoja ana hamu alete hisabu kwa ukamilifu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea kwamba hadithi aliyopokea Ibn Abbas, inna Allaha sitirun yuhibbu sitra, Mwenyezi Mungu ni msitirivu sana, apenda kusitiri. Kwa nini? Kwa sababu ajua nyinyi tabia zenu, mwapenda kufedheheana, mwapenda kuelezana makosa. Hakuna mwanadamu atakuwa tayari aketi, ni nadira. Bwana, hebu ndo nikuelezee wema wa mtu fulani, lakini mwambie bwana, wajua skandali ya fulani? Ehe. Na tukiambiwa maovu huamini haraka. Na Mungu ametuambiaje? Injaakum fasikum binabain fatabayan, yataka ukanushe macho. Mimi sikubali, hii ni editing. Kweli hiyo bwana. Lakini ukiambiwa la kweli, inawezekana kweli. Wewe ukwambie tu, umeona ule Hashim ule Hashimu ule kila siku humuota mtume. Hata hakufanana. Yaani wataka mtu akimuota mtume afanana mtume? Yaani wewe ukiambia mtu ana mambo mazuri, utataka sema wallahi, hata humuoni, ukimwona hata huwezi kuamini, hakuelekea elekea. Lakini unaambia muone ule fulani, atuate wallahi. Ukistaajabu ya Firauni kuna na ya Hamana. Umo naye hujapata video yake, moja kwa moja ushaamini. Na Mungu akwambia in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Utajuta baadaye, kiwa hujuti hapa kuna kujuta huko. Lakini la, tuko wengi twapenda, na wale wenye chaneli za kusambaza machafu machafu kama hayo, waambie bwana, si hoyo tu, hata fulani ameizungumzia sana, hebu nirushie linki yake. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mungu atuambia katika Qur'ani, wataawanu 'alal birri wala taawanu 'alal ithmi, musisaidiane, musiwe ni mchango. La takun aunan 'ala shaitan. Wakati ule mwanamke alipopigwa mawe Madina, ikawa baadhi ya masahaba wasema alikuwa asikii, alikuwa apenda sana kimbelembele, ona sasa nimemkuta, mepata kamili yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam la takun aunan la shaitan, msimsaidie shetani. Basi yeye amefanya makosa bado na nyinyi tena mmekuwa sasa mwamsingamiza hivi na hivi. Wallahi laqad tabat tawbatan law wuzi'at ala ahli al-Madina lakafathum. Huyu ametubia toba, lao akagawanywa watu wa Madina kila mmoja ingemtosha. Ya akhi, Henry, wewe ukamwaziri mtu hujui. Alafu madhambi kwa Mungu hayahitaji process ndefu, yahitaji ukweli tu. Dakika ukainama tu, ya Rabb, wallahi nimefanya dhambi kubwa sana, lakini najua msamaha wako ni mkubwa kushinda dhambi zangu. Khalas, kwisha. Mungu hataki, wajua Mungu si binadamu. Na kuwa Mungu ni Mungu, binadamu Ukitoka lakini kweli ule ameomba msamaha, kweli hatofanya tena. Utajiuliza, Mungu hana maswala hayo. Mungu ajua wewe umemwomba msamaha kweli au si kweli, basi hapo hapo ajua. Sasa wewe kiasi cha umepata klipu ya fulani amefanya madhambi, hujui baada ya kufanya ile alitubia au akatubia, wewe uketizie. Yaani wewe amfedhehe mtu, Mungu ashamsamehe. Kwani wewe ngoja, hebu tuambieni, wale wanao active blueprint wote wale, lao Mungu atawatia peponi, itakudhuru wewe? Hebu tuulizane hapa. Wale sema utafanya mgomo, maanake umezaliwa Kenya, kila kitu maandamano. Maana sisi hapa Kenya kila kitu, na hayatuoni faida yoyote ya maandamano. Kama hawa viongozi tulionao hawa wabunge hawana faida yoyote. Angalia yuzi walipotaka lao la kumtoa nani? Gachagua, waliamua wote, lakini la kututakia sisi hawaamui. Mnyi mshawahi wabunge wamegoma kwamba tumegoma bungeni kwa sababu wananchi wamepandishiwa maisha? Haiwahusu sisi, lakini lile la Gachagua ni maslahi yao wakafanya. Hatuhisi wamefanywa nini mpaka wakafanya namna ile. Manake wabunge wa Kenya wakubaliane kwa jambo moja, usiamini hakuna umoja wa Wakenya. Lakini linapotufungamana na sisi hawasimami wabunge kwa pamoja. Lakini sisi na sisi hatuna lingine, tumwambia ya Rabbi, tumekuatia wewe, wewe yua la kuwafanya. Kwa yao wana umoja, kwa yetu tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Sasa usiseme leo Mwenyezi Mungu akahukumu kesho wale walofanya waloeneza video za uchafu wote ingiani peponi, wewe itakudhuruni? Takiani? Yeye amesemaje katika Qur'ani? La yusalu amma yafal, haulizwi wala haifai. Waswahili wana msemo mzuri kwambia mtu kwa chake haulizwi. Pepo ya nani? Yako. Utakwendaje pepo? Utakwendaje kwani kwako? Wewe fanya bidii mtu asije kwako. Enda kwa pepo ya Mungu. Atakaye kumtia nani? Kuna atakaye kuingia peponi bila idhini ya Mungu? Lakini mimi na wewe tupigianie basi. Sasa ikiwa yeye amemkosea Mungu, wewe mwate amtubie. Wewe lako wewe mwambie Mungu, Mwenyezi Mungu akupe tanabuhi, Mwenyezi Mungu akuongoze, Mwenyezi Mungu akurudishe nyuma. Lakini la, wewe umekuwa waona raha. Sasa tabia yapenda mwanadamu amsengenye mtu, sharia ya kwamba usisengenye, wala yaktab ba'dukum ba'd, kuna kusengenya. Tabia yapenda kufedhehi, sharia ya kwamba msitiri. Ndipo anwani ya mada ikawa baina, tofauti baina ya tabia na, kwa sababu tabia siku zote yenda kinyume na sharia. Sharia kwambia toa, tabia penda ubakhili. Sharia kwambia toa bwana, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut. Lakini tabia kwambia wewe ukitoa bwana utakuwa maskini wewe, ukitoa kisha utapata ukitoa kisha utarudi tena wewe uombe, ukitoa ukitoa ukitoa. Angalia Mtume swalla sallam alisifiwa, kana yunfiku man la yakhafu alfaqra, akitoa mtu ambaye kwamba haogopi kuwa maskini. Wakati wa Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam, walikwenda kuomba mvua. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allah Musa, ya Musa, mutaomba sana, hapo kuna mtu namam, yani apenda kufitinisha fitinisha watu, penda yani kwa lugha kikwetu Kiamu kwamba apenda chuchu chuchu, apenda sio chuchu, kina na chuchu ni tofauti, mpaka uengeze chuchu chuchu. Usitabe maneno ya watu ukenda ukatukana watu. Yani apenda maneno yasiokuwa na maana. Nabii Allah Musa akawaambia wale watu, Mwenyezi Mungu asema hawezi kuteremsha mvua na katika nyinyi kuna watu wana matabia ya maasia, maasia kadhaa. Yule jamaa aliposikia akasema subhanallah, yani mimi nimekuwa sababu ya watu kukosa mvua, ya Rabbi nimetubia na sitofanya tena. Mvua likashuka. Nabii Allah Musa akamwambia, ya Rabbi, tumekuomba umetuambia kuna mtu ameasi, mbona umetuteremshia? Asema niliwakataza mvua kwa dhambi za mwenye chuchuchuchu, nimewanyeshea mvua kwa toba ya mwenye chuchuchuchu. Nabii Allah Musa akamwambia, ya Rabbi, nipe linki. Ni upi huyo? Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi hukataza watu kufedhehi watu, kisha mimi nimfedhehi mimi? Mimi hukataza watu kufedhehi watu, alafu mimi Mungu niwe nimfedhehi? Takuwa si Mungu mimi. Ha? Tabia. Nabii Allah Musa alikuwa anataka mjue huyu ndo alifanya. Sasa wakaondoka. Nani ambaye kwamba la. Na sisi wallahi lao tukaya msikitini, kila anaingia akatubia zile dua tuombazo hapo kwamba ya Rab tusikitikie na sisi tunaposema amin, lazima atatusikitikia. Ya Rabbi turahamu, lazima ataturahamu. Ya Rabbi tughufirie dhambi, ya Rabbi tuondoshee balaa, ya Rabbi. Lakini wewe uko msikitini bado wamfikiria, wamtamania mwenzako mabaya. Kama nimeiona klipu moja, mmoja amemtagi mtu asema bado na huyu, la haula wala quwwata, yani tutatamani na huyu naye yamfikia alomfikia fulani. Ya akhi, wewe mtamania mwenzako, wamtamania mwenzako mabaya, wewe kiumbe namna gani? Kisha wewe wasema Muislamu. Mimi nawaambia ndugu zangu, wallahi Uislamu si kwenda Maka na Madina kuhiji ukaona to. Uislamu ni matendo. Man zadaka fi khuluqin faqad zadaka fi din, anayekushinda katika matendo, tabia njema amekushinda, kwa sababu dini yote ni khuluq, ni tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwavuta watu kwa tabia njema, na mimi hukariri hii ibara, hakuna mwanamume au mwanamke bora kama anayemvuta mwenzake kwa tabia nzuri. Anayemuiba, muibe mwenzako kwa tabia njema. Wewe tajiri, wewe bosi kazini, waibe wafanyikazi wako kwa muamala mzuri. Wewe baba, waibe watoto wako kwa tabia nzuri. Wewe mume, muibe mke wako kwa tabia nzuri. Na wewe mke, muibe mumeo. Mume haibwi kwa zikuba na yasmini na nini. Muibe kwa tabia nzuri, muamala uliokuwa mzuri. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe na tabia ya kustiriana, asana yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze na sisi kufanya nini? Kutustiri. Kwa sababu jamanini, ogopa fedheha ya kesho. Fedheha ya duniani ni fupi sana, itazungumzwa baadaye, yatakwisha. Lakini subhanallah, angalia Nabii Allah Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, wala tukhzuni yauma, hiyo ndio alikuwa aliogopa, yauma yub'athun, usinipe khizaya, maanake usinifedhehi siku ya kufufuliwa. Naambiwa nilikuwa na skendo hili na hili. Hapa duniani waonekana mzuri na ziemba na nguo imekupendeza na maneno mazuri. Subhanallah, kesho akhera yaonekana sasa moya baada ya moya. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba kuna watu watainuliwa siku ile ya Kiyama juu kwa juu, fatatasaqat luhuma wajhihim, zitaanguka zile nyama za uso wao. Kwa sababu gani? Kwa ile fedheha atakayokuwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, namalizia kwa maneno yangu kama haya. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambia fawarabbika lanas'alannahum ajma'in, na hapa kwa Mola wako tutawauliza wote, hakuna mtu ambaye hatoulizwa. Bali aya nyingine yahuzunisha zaidi alipotwambia Mwenyezi Mungu alipotwambia falanasalanna alladhina ursila ilayhim, he wala nasalanna almursalin, he hata mitume tutakaa tuwaulize moja baada ya moja. Ikiwa mitume ataulizwa, mimi na wewe tutaweza kushopoka? Ndugu zangu, mitume watasimamishwa waulizwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiteremsha aya kwa maswahaba kuambia thumma latusalunna yauma idhin, ya akhi, walikilala kwenye wajua mikeka majambi, walijua jambi. Kuna vijana sasa hawajui jambi nini. Jambi hata sijui kufahamisha kwa lugha gani, maana shati kutaiye mia, huiyui mia. Kuna vijana wakiinukia wameinukia kwenye mazulia. Sisi tumeinukia jambi pia hakuna, mpaka yeye mgeni ndo awekewe, tukila kwenye mtanga. Wale maswahaba Mungu amewateremshia aya hii, hawana AC, hawana feni, hawana flash, choo mpaka kila mmoja aende akachimbe dawa huko. Ufukue uangalie hakuna mtu, ufukue kama kitawau, uketi chapuchapu, asi akatokea mwenzako. Hakuna mwenye choo. Na Mungu amewambia thumma la tusaluna. Ha, mimi na wewe mwenye smartphone na smart TV. Subhanallah. Subhanallah, jamanini tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Hali ni mbaya. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Haswa hii mitandao hii. Hakuna mitihani mibaya tuliopata sisi umma wa sasa kama hii mitandao. Usipoitumia vizuri, usipoitumia katika kuhamasisha watu kufanya ibada, kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuwa na umoja, kushikamana, kuheshimiana, utaitumia kwa mambo mabaya. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atusitiri, Mwenyezi Mungu atuepushe na maasi. Kila amali anayoipenda Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali Mwenyezi Mungu anaichukia, Mwenyezi Mungu atuweke kando nayo. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wenye wamezooa Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.